Kuchukua sasa atakwambia si uliambiwa njia ya mtume wangu ni hii, mbona ulikataa kufuata? Sema pana, sikuwa nataka njia ya mtume wako. Basi hapo itakuwa ni wewe na Mwenyezi Mungu sasa. Lakini sasa hivi uko na chance, unapumua, unaongea, tunaweza tukacommunicate na wewe. Lakini ikishaondoka hiyo pumzi na ukishaondoka hii dunia itakuwa kwisha, maasalam. Na sisi jukumu letu tushafanya, ilichobakia ni juu yako wewe. Sawa Paul?
Ndio.
Basi kwa Muislamu by the way, kwa usio kadanganya ukienda ni kutamka maneno mawili. Unakubali Mungu mmoja, manabii wote unawakubali mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nufarriqu baina ahadin min rusul. Sisi hatutofautishi manabii, tunawaamini wote. Tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mwana, hana mshirika, hana msaidizi. Ukikuwa Muislamu wewe si mali ya mtu, haulipi ati 500 ya kadi kila siku ukija msikitini. Hakuna, msikiti ni free, uingie ufanye ibada yako utoke. Si hapa peke yake, hata ukienda Kajiado unasali, ukienda mahali popote unasali. Hakuna maana ati kanisa yangu iko mbali, sasa hii lazima nifanye kitu fulani, lazima nipande gari. Katika Uislamu sisi hatuna hiyo, na sisi sote tuko equal. Katika Uislamu peke yake ndio mahali ambapo wewe na Duale mnaweza mkasali safu moja, wewe na Joho, wewe na viongozi katika Uislamu tu. Viongozi wa dini zingine zote huwezi ukawakaribia hata kwa ndoto. Ukaribia utamshwa na security. Wewe unaota na rais akiingia Ruto, si unajua anapenda kanisa. Akiingia unaweza kaa pale mbele. Wewe unaweza kaa mbele na Ruto amekuja kwa kanisa yenu.
Hapana.
Kwa nini sasa? Na nyinyi wote mko mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo angalia mimi pale kuja alafu Duale labda amepita Eastleigh aseme nataka kusali maghrib. Hakuna mtu atanitoa pale mbele. Na kukijaa anaswali nje. Kweli si kweli Uislamu? Anasali nje. Hakuna kuambia mtu toe safu ya kwanza toka bana. Leo tumetembelewa na rais kutoka Tanzania Samia, alikuwa ni Muislamu, tunatoa Muislamu mwanamke mbele, tunaambia yeye aingie, hakuna. Atasali nje. Madamu ni Muislamu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna ubora wa rangi, hakuna ubora wa kabila, hakuna ubora wa taifa. Kitu bora ni takwa tu peke yake. Ucha Mungu ndio inakufanya ukuwe bora. Unasemaje Paul? Nikupe time ama uko tayari? Japo hata mimi sipeani time, Mwenyezi Mungu ndo anapeana time, lakini wewe ndio utasema uko tayari kusilimu au bado. Kusilimu ni kuwa Muislamu, yani kushuhudia, kuamini. Tena wewe na huyo, si lazima ati ukuje uweke kwa maji, hata tunayo time. Unakaa hapo, mimi nimesimama hapa, unafuata nyuma yangu. Na dini utasoma, usiseme hii ngumu bana, hii maneno hata sielewangi, nasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, hata sijui anasema nini. Hakuna mtu alizaliwa akijua. Sisi tulikuwa tunazaliwa hatujui, lakini tulivyosoma sasa hivi tunajua, mpaka tunaongea, tunaweza ongea na wenye hii lugha mpaka wakashangaa, wakasema ah, wewe ushaishi huko, lakini hakuna, ni hapa hapa tu Afrika. Unasemaje? Tunawasilimisha nyinyi wote, ukikubali wewe hata wewe pia mwingine. Nani ataanza? Sikubali. Kwa sababu gani? Nipe reason moja tu. Sina shida usipokubali, sikwambia lazima ukubali. Nipe reason, lakini uko na reason? Hauna. Si ndio? Hauna sababu. Uko na sababu? Mic yako kwanza acha nijibu. Uko na sababu? Kwa hivyo ni uasidi tu. Asidi hana sababu, si ndio? Sikia Yesu anakuambia je, alafu nimpatie Shadrach. Alikuwa na nini? Shadrach nakupea, acha nisomee andiko moja. Saba hiyo hiyo tu 24 hapo hapo. Alafu mpe 23 anza, alafu tuende 24, alafu mpe mic.
Shadrack anakasirika watu wakisilimu,
Shadrach lazima itamuuma. Unajua Shadrach hata yeye haendi kanisa moja na huyu mwingine. Shadrach ni msabato, anasema Krismasi hiyo ikae huko.
ndio namwambia atabaki peke yake kanisani, huyo atahubiriwa nani?
Si ndio? Utakuja siku moja unafungua hivi unakuta ala, mbona leo watu hawakuji? Kumbe wako msikitini. Soma hiyo andiko.
Sawa.
7:23, changamka.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
Anza 21, 23, 22. Mtu asikie haya maneno yangu asiyafanye.
22
24.
24. Basi kila asikiaye maneno yangu,
Paulo, sikize andiko ni yako Paulo. Paulo. Hii andiko ni yako. Isikize vizuri. Mimi nimekueleza maneno ya Yesu alikuwa anaenda msikitini. Endelea.
basi kila asikiaye maneno hayo, maneno yangu
Na ni ukisikia maneno ya Yesu na ukafanya, ulisikia Yesu anaenda msikitini pia ukasema sawa bana, mimi nimesikia nimetii, nitaenda msikitini.
na kuyafanya,
Atafanya nini?
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Na nani? Mwenye nimpe. Ukisikia maneno ya Yesu na ukafanya, utakuwa na nini?
Akili.
Twende 26.
Na kila asikiaye maneno yangu
Na ukisikia maneno ya Yesu ukasema sitaki, sifanyi,
asiyafanye atafananishwa
utafananishwa. Yesu anasema utafananishwa nani?
na mtu mpumbavu.
Mpe. Ukisikia na ukataa kufanya utafananishwa na mtu.
Mpumbavu.
The choice is yours. Chagua, unataka gani? Mwenye akili au mpumbavu?
Mwenye akili.
Mwenye akili. Qur'ani sura ya pili 130, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Tunakutoa katika upumbavu, tunakuingiza katika ibada. Changamka alafu mpe Shadrack kidogo kwa nyuma Waislamu kidogo tu, acha nampatia mic mimi sikie muhadhara
Haya. 130. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
safi.
Na nani atajitenga
Nani nani? Sikiza vizuri hapo, nani atajitenga ukawacha mila ya Ibrahimu ambao ni
na mila ya Ibrahimu akaichukua dini hii ya Kiislamu,
akaichukia. Soma vizuri dini hii, wewe ukasema sitaki dini ya Kiislamu ukaichukia, utafanya nini
akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
katika mpe? Kumbe mtu kuchukia Uislamu ndo anatia nafsi yake katika, lakini ukiwa Muislamu utakuwa uko na
Akili.
basi. Sasa choice ni yako, mimi nishakufikishia mpaka hapo. Mpe Shadrack sasa tumalizie leo. Shadrack unasemaje? Naona umewaka sana. Pole pole.
Nashukuru sana kwa yale mafundisho ambayo umefundisha. Nataka tu na mimi kupea andiko moja.
Andiko ya swali ama andiko ya kuhubiri?
Ni andiko tu ndio hiyo, niulize swali.
Haya.
15 kuanzia 4 Yohana
15:4 Yohana. Amepanda miti yake katika mzabibu. Mchungaji mzabibu. Haya twende.
15 kuanzia 4.
Haya,
Twende hiyo stori za mkulima tumsikie.
kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Hapo.
Hapo tu. Hapo vile umesoma andiko, limesema vizuri ya kwamba kila ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Je, hapa Yesu anasema kaeni ndani yangu. Wewe umekaa ndani ya Yesu?
Ndani yake ni wapi?
Si imeandikwa hapo?
Sasa mimi sina shida, mimi nitakaa, niko ready. Ndio nionyeshe tu hapa hivi ndio ndani ya Yesu.
Wewe umekaa ndani ya Yesu.
Yesu amekaa ndani yangu.
Wacha asome mpaka 6.
Mimi sitakaa ndani yake. Kwanza arudie hiyo hiyo. Kaeni ndani yenu nami.
Alafu mwalimu atuonyeshe mali yenye imekaa kwa Yesu ile saidi yenye yako.
Ngoja. Hakuna shida. Mimi nataka
Asikuwa anajiuliza swali wakati yeye mwenyewe hayuko.
hebu soma kwanza. Soma kwanza, tuache yeye na Yesu ni wapi? Soma.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu mpe. Kwa hivyo Yesu pia anakaa ndani yake.
Anakaa ndani yangu.
Ako ndani yako wewe.
Ndio.
Awapi?
Na wewe ako ndani.
Ako.
Wacha kunichanganya. Wewe umekaa ndani ya Yesu. Inaweza kuwa wewe ndio ule mpumbavu basi.
Wacha pole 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 tu, usikasirike, sisi tuko poa. Mimi kwanza je, nina furaha sana.
Hapana, inaweza kuwa
Wewe niambie tu vizuri, uko ndani ya Yesu ama Yesu ndio ako ndani yako?
ako ndani yangu na mimi niko ndani yake.
Sasa
Ndio hiyo mafundisho yake sasa.
hii tunaona hapa ni Yesu ama ni wewe? Alafu nani ako ndani yako? Unajua kuna vitu mbili, kuna ndani yako na kuna wewe.
Kama ungekuwa na macho ya ndani ungeona.
Sasa ndio uko naye, tuambie. Wewe ukiniambia mimi nitakubali. Wewe uko na macho ndani.
Huwezi muona kwa sababu umemkataa.
Mimi namkubali.
Hujamkubali.
Waislamu tunamwamini na tunamkubali. Sasa Waislamu ndio tuko na jina ya ukweli ya Yesu. Wewe unajua jina yake ni nani?
Jina si anaitwa Yesu.
Yesu. Nani? Kwani Yesu alikuwa Mswahili?
Mimi hiyo yote sitaki kujua.
Si ndio maana humjui? Hata ukienda kwa wazungu wanakuambia Jesus. Sasa wewe na yeye nani anajua?
Mwalimu, hapa hiyo Mathayo umesoma inazungumzia kuhusu mwamba na mwamba ni Yesu. Je,
Kabla ya mwamba imezungumzia kuhusu watu wanaotoa pepo kwa jina la Yesu. Hiyo hiyo andiko.
hiyo sikatai mwalimu.
Ni Waislamu.
Hiyo andiko.
Ni Waislamu wanaotoa pepo kwa jina la Yesu.
Hebu tuone kitabu cha Marko 16.
Yuko kwa Mathayo, usichanganye.
Acha ingia kwa Mathayo Marko 16 kuanzia 15 inasema nini?
Ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watafanya miujiza mingi, wataongea kwa lugha mpya, hata wakila kitu ya kuwafisha hawatakufa. Wewe unaamini andiko?
Mimi naamini andiko, usijaribu kama Salimu Deta kwenda kununua dawa ya panya.
Hakuna Waislamu.
Limeandikwa usimjaribu Mungu wako.
Kwa nini utakuja ratarati? Mimi nitakuletea ratarati hapa sasa hivi.
Nimeshajua. Sasa
Kwa hivyo hiyo andiko haikuhusu.
mwalimu, ngoja kidogo.
Haikuhusu kabisa.
Inanihusu.
Haikuhusu kwa sababu wao huwezi.
Inaweza kula labda sumu kibahati mbaya.
Ya kibahati mbaya si ya imani. Tunataka ile imani imekusaidia.
Kwa vile nimeamini nitapona tu.
Sisi tunaamini ile, unaamini ile haitanidhuru, si ile nitapona, ile haitanidhuru.
Bado niko na wewe. Bado niko na wewe mwalimu.
Tutakuletea, unajua duka hazijafungwa, duka ziko wazi.
Limeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Hatujaribu Mungu, tunakujaribu wewe.
Na sasa wewe ukinijaribu mimi utakuwa umemjaribu Mungu.
Kwani wewe ni Mungu?
Si mimi ni mwana wa Mungu.
Nani alikwambia?
Andiko.
ID yako imeandikwaje? Mungu.
Unaona mambo yako ni ya mwili. Mwalimu,
Wewe ni mtoto wangapi? First born, last born.
nimekuona mimi Mungu ana watoto wengi hawahesabiki.
Kuna first na kuna last ama hakuna?
Wewe ndio umesema.
Nikikutolea andiko
Wewe toa andiko basi.
utakubali?
Mimi najua mahali unalenga.
Wapi?
Haya maandiko nimeyasoma, usinione hivi.
Kwa hivyo unasoma na unajua na kupoteza na unaendelea.
Inapoteza namna gani?
Sasa wewe hujui uko namba ngapi?
Mwalimu kidogo, mwalimu kidogo. Umesema vizuri. Umeambia Masai vizuri ya kwamba naomba tu nisikilize.
Wanaotoa pepo ni wa Kristo, nimewambia hivyo.
Naomba unisikilize.
Usianzie nusu.
Ukasema ya kwamba atawaambia siku ondokeni kwangu.
Ni mtendao maovu
Haya, wacha tuone 40:60 Korani inasema nini? Nataka nisomewe hii.
Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Ehe. Tuone hapo sasa. 40:60.
Kiswahili tu ndo shida, lakini mimi niko hapa Mswahili mwenyewe, una tatizo gani? Mimi si niko mwisho wa mawazo.
Naonanga Waswahili ni wale weupe, wewe ni mweusi kama mimi.
Nani kwambia Waswahili ni weupe? Wewe umechanganyika, uliona wapi wadiko weupe?
Waswahili wanatambulika tu.
Hujui Mijikenda wewe? Wewe hujui Mijikenda wewe? Wana helse wa bana wewe.
Kiswahili ni una wacha asome 40:60.
Twende, wakala rabbukum, amesema Mola wenu niombeni. Sisi tunapewa ruhusa, ombeni mimi si kwamba tunaambiwa omba alafu ukiomba siku ya mwisho unaambiwa ondoka kwangu. Sikiza. Soma.
Soma ama nisome.
Hapana, soma, wacha asome huyo.
40:60.
Najua inachomchanganya ni wale wanaofanya takabari kwa ibada yangu, wanaofanya kiburi, wanaojivuna. Wakikataa, ni hata sisi tunakubali hiyo, soma. Si hiyo andiko unasoma, mimi nimehifadhi. Soma.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Anasema sasa nilikuwa nimepatiwa hiyo moja na hii pia anajua. Walikuwa wamekuletea sio msaidizi. Twende.
Moyo imeanza kudunda kabisa.
Backup imekufa. Twende.
Na Mola wenu anasema niombeni nitakujibuni.
Niombeni. Mpaka hapa yenyewe kwanza Waislamu wako katika haki kwamba Mwenyezi Mungu atawajibu, anawasikiza maombi yao peke yao wakiomba, maombi ya ibada, maombi ya takwa, maombi ya ikhlas, kwa sababu wao ni hanifia. Twende.
Kwa hakika
Kwa hakika sasa
wale wajivunao kufanya ibada yangu,
wanaojivuna, mtu akasema mimi bana sifanyi ibada, siabudu mimi mkao wa Mungu wa Uislamu, ukakataa ukajivuna,
haya, kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu
basi ukijivuna wewe ukakataa kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, wataingia wapi?
bila shaka wataingia jahanamu.
Wataingia jahanamu. Tena sio tu kujivuna ukataa. Sisi tunaamini Uislamu ni dini ya unyenyekevu. Muislamu akifanya ibada hafai kujivuna. Hata mimi sikuja kukuambia hapa hivi bana, unajua jana usiku nimeamka nikasali, leo nimefunga. Kuna zile ibada ambazo zinajulikana za wazi ambao wanafiki peke yao ndio wanaopinga, kama ibada ya sala. Mpe mic. Kwa hivyo hata usio na wasiwasi, sisi Waislamu tunakatazwa kujivuna, lakini tunaruhusiwa ibada.
Mwalimu, hata Korani yenyewe inajivuna. Mwalimu, wewe unanikoroga na Kiswahili.
Si ulisema Waswahili ni weupe, kwani tena weusi wanakukoroga?
Na wewe unajaribu kujificha ili hao Waislamu wenzako wasikuone kama umeshindwa.
Mimi sishindani by the way, unaona kama ni ushindi.
Wamekuona kama umeshindwa.
Anyway, kama ni ushindi mimi nimekupea. Kama ni ushindi wewe umeshinda. Sitaki mimi sina, angalia.
Amesema vizuri. Hakika wanaoniabudu, Wacha nisome hapo.
Mimi sina shida. Sikiza, sikiza basi, Shadrack nisikize.
Naomba tu nisome kwanza.
Wewe ukitaka kushindana na mimi utanishinda kwa sababu mimi siko hapa kushindana Shadrack. Mimi niko hapa kuelewesha sisi Waislamu tukiwa katika dini yetu tunaamini nini.
Lakini
Wewe unataka kuniambia kitu tofauti na ile.
kimaswali lazima kunakuwa na mwenye kushinda na mwenye kushinda.
Hapana. Hata sababu wewe ndio utakataa kwa sababu hiyo ni imani yangu. Mimi naamini Muislamu hafai kujivuna kwa sala, afanye ibada mbele watu. Hafai. Muislamu hafai kukataa ibada, lakini ameambiwa aombe.
Mwalimu, unanisikia vizuri?
Haya, uliza.
Yesu anasema msifanye kama watu wa masinagogi, na masinagogi ni misikiti. So hatufanyi kama watu wa misikiti.
Na yeye mwenyewe alikuwa anaenda wapi?
Kama watu wa masinagogi,
Kwa hivyo msijifanye kama Yesu, kwa sababu yeye ni mtu wa sinagogi.
yeye ndiye ametufundisha tusifanye kama watu wa masinagogi.
Sasa anawafundisha alafu wanapinga. Umeona sasa anawachanganya.
Anapinga aje?
Si anawafundisha msio kama wa sinagogi, alafu desturi yake anafundisha huko desturi.
Inamaanisha tusiwe kama Waislamu.
Inamaanisha msiwe kama Waislamu wanaotaka kujifurisha, kujivimbisha. Hiyo tunakatai sisi.
Alafu mwalimu ukasoma hapa nyuma, sikia kidogo, naomba msikilize.
Angalia kitu moja, angalia, sikiza, Shadrack, sikiza, umechanganya vitu viwili, nikusaidie. Kuna tofauti ya Waislamu na Uislamu. Sisi hatuna shida, hawa Waislamu wanakosea, hata mimi nakosea, nafanya dhambi, lakini Uislamu iko perfect, Uislamu iko safi. Sasa huyu Yesu hajawaambia msiwe mnaenda sinagogi kwa sababu anajua huko ndo Uislamu iko, lakini anawaambia msiwe kama watu, kwa sababu watu hawa sio kamilifu, na Uislamu haisomi kwa watu. We learn Islam through Quran, through Sunnah. If you want to judge Islam, then you have to judge Islam by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni watu wakosefu, sisi tuko era
Mwalimu, labda na jambo kidogo tu.
si kama Wakristo safi.
Umesema Uislamu ni usafi. Wacha tuone ni nani anasafisha dini ya Kiislamu.
Haya,
Naomba nisomewe hiyo 6, nafikiri 9:11 mpaka 12. Suratul Tauba, sijui ni hiyo. Tuone nani anasafisha, ameamrishwa kuisafisha.
sawa, haina shida. Kwa hivyo ushaelewa vizuri kwa Wakristo wataambiwa ondokeni kwangu nyinyi mnaotenda maovu, si ndio?
11 mpaka 12.
Mmeamini Yesu atawaruka siku ya Kiyama. Sasa unaenda kwa Uislamu, angalia kama atasema ondokeni nyinyi madhalimu.
Atawaruka, mbona awaruke? Atawaruka na sababu.
Wewe ukifanya muujiza,
Amesema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
sio andiko hiyo, andiko haijasema hiyo, andiko haijasema hiyo, ni different, usichanganye.
Ndio nakwambia sasa wale ndio atawaruka. Wacha asome, soma.
Hakuna wa ukweli, wote ni waongo, hakuna wa ukweli.
Wacha asome hapa.
Ukiona leo ukinitolea andiko wa Kristo wa ukweli, mimi nitakuamini.
Si ajabu hata yule wenu pia. Si ajabu pia ule wenu pia ni wa uongo.
Wote wa Kristo, sisi tunakubali. Ukiona tu mtoto anakuambia mimi ni Mkristo, njoo ni muongo.
Mwalimu acha asome hiyo andiko. Tuone nani anasafisha Uislamu.
Haya, mpe asome. Soma uone. Haina shida, hii safishwe kwa sababu ni safi tayari, hatahitaji kusafishwa, lakini huku kwingine ni waongo.
Wacha asome mwalimu, acha mambo mengi.
Soma. Inamuuma akisikia uovu. Twende hivyo hivyo, lakini ni waongo, ni madhalimu. Soma.
Baada audhu billahi minashaitani rajim. Kama wakitubu wakasimamisha sala
Oh, mpaka kumbe utubu na usimamishe sala, endelea.
na wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini, na tunazielekeza aya vizuri kwa watu wanaojua.
Fa ikhwanukum fi din. Katika Si hiyo maskini. Takbir.
Mbona hizi tafsiri ziko tofauti? Yes.
Mpeni kuonyesha nani amesafisha Uislamu sasa. Wewe ulikuwa unataka kuweka uongo. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sio wewe unataka kusema nini wewe? Twende 5:3 Qur'ani.
Tano ngapi? Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam, anza hapo leo.
Shadraka haiamini kabisa. Leo waliokufuru,
Tena leo kuna leo ya pili. Leo nimekukamilishieni.
leo nimekukamilishieni dini yenu.
Kwanza hiyo tungo mzuri alioma ya Isa, anza leo.
Leo waliokufuru
Leo waliokufuru kama kina Shadrach
wamekata tamaa katika dini yenu,
wamekata tamaa, wameona hii dini inaendelea kuenda tu. Twende basi.
basi msiwaogope,
Tunaogopea nini kwanza? Twende bali
bali niogopeni mimi.
Jalla Jalalu pekee yake ndio tunamwogopa. Twende leo.
Inaendelea kusema, leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo nimekukamilishieni dini yenu, Mwenyezi Mungu anatuambia,
na kukutimizieni neema yangu,
na neema ishatimia. Twende.
na nimekupendeleeni
Na Mwenyezi Mungu ndio amependelea. Wewe unasema nani? Mwenyezi Mungu amependelea, yeye mwenyewe amependelea. Anasema nyinyi waja wangu, mimi nimewapendelea nini?
Uislamu
Uislamu uwe dini yenu.
uwe dini yenu.
Wewe ukitaka radhi lazima upitie Uislamu. Mpe maiki. Ridha ya Allah iko kwa Uislamu. Hautaambiwa radhi Allahu mpaka uwe Muislamu.
Mwalimu, nimesikia hiyo andiko likisema leo nimekukamilishieni. Kwani wakati wa Ibrahimu, Musa, Yakobo haikuwa imekamilika hiyo dini?
Kwani hujui Qur'ani sura 21 103. Leo nakwambia swali yote unauliza ya kurudia tu. Au kwa unajua yani? Qur'ani 21 107 108. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Yeye ndo anakuja kukamilisha kwa walimwengu wengine wote wa Afrika wote hao wanapata rehema inakamilika. Wale wengine walikuwa Israeli, walikuwa kwa Bani Israeli huku huku tu. Twende soma
Haya, 108.
108 107 anza.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Safi.
Nasi hatukukutuma Hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatuku Safi. Ila kwa mimi naona hii aya ikikuja hivi inamnyonga nyonga kidogo. Hebu mwekee supu, soma mchuzi kidogo hapo. Mpigie mchuzi yake.
Tumalize kabisa.
Mwekee mchuzi ndio isink vizuri, ajue kwa nini Uislamu unakamilika sasa. Soma. Mitume
Sema
maelezo baba.
mitume, mitume,
Mitume mitume wote
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam, mitume Yesu, Musa, Ibrahim, mitume wote waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad
Alafu akatae kuelewa Kiswahili.
wote, kila nabii
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
alipelekwa kabila yake kama Waisraeli
na taifa lake tu.
kama taifa yake tu pale hivyo Jerusalem.
Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
peke yake, peke yake, peke yake, peke yake,
Rudia, rudia, ati nini? Ndiye ndiye ndiye
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
wa nini? Wapi? Mtume wako ni Mtume Muhammad, upende usipende, mpe.
Umemaliza ama bado?
Bado mpe. Qur'an sura sasa, umeniuliza, sio ndio umeniuliza?
Masaa.
Mpe mic.
Mwalimu, masaa, najua masaa yenu ndio hiyo.
Sasa la imefika, umesema masaa. Mpe mic basi, kwa sababu masaa imefika, watu malizie na mjue tu.
Haya.
Man kana yadhunnu an la yansurahu Allah falyamdud bisababin ila as-samai thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna ghayduhu ma yakfi. Inshallah.